JK kwenye ubingwa huu ambao umeupata siku ya leo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kutoa ubingwa. Hii ni amsha amsha tu, hii ni trailer, picha kamili inakuja ligi kuu. Hongera kwa wachezaji wetu wote wamepambana. Hongera kwa kila mtu ambaye amehakikisha leo Fountain Princess tumeibuka na ushindi. Nimewaambia kitu kimoja. Tumejipanga vizuri na msimu ujao leo sio kama tumecheza sana, kwa sababu sisi kwanza wachezaji wetu wote tuliwasajili tumewaacha pembeni. Umeelewa? Tumeingiza kama wachezaji wawili au watatu. Ila timu yetu ambayo tumesajili bado ipo. Umeelewa? Kwa hiyo tulichokifanya leo ni trailer, picha kamili linakuja. Msemaji ambaye ana gundu, msemaji wa Makombe, msemaji wa makao makuu. Watajua hawajui. Moto ndo kwanza umeanza.
Chama lako limepiga chama lako.
Mimi sijui, ila mimi ninachojua ni Fountain Gate inafanya kazi, maisha yangu yanaendelea. Yeah. Maisha sio kama sio chama tena, usitaki kunigombanisha na vitu vingine.
Simba sio chama tena.
Ila ninachojua ni kwamba timu yangu ya Fountain Princess imeshinda leo na tumeutoa ubingwa mbele ya Simba. Tumewapiga goli moja na goli hilo limefungwa na Rehema. Kichwa alichokipiga Rehema alikipiga Cristiano Ronaldo enzi la kombe la dunia. Basi hajapiga mwingine yoyote yule. Yeah.
Maandalizi kuelekea mechi za ligi kuu zilizosalia yakoje?
Maandalizi ni mazuri na naamini kabisa wachezaji wetu kwa hichi ambacho wamekifanya leo ni jambo kubwa, na naamini watakuwa na hali, watakuwa na moyo, watakuwa na ile amsha amsha. Tusikiliza bro. Sisi tumesajili. Sisi tunalitaka kombe 2022 2023. Kama kuna watu walikuwa wamelala tumewatekenya, sio tumewaamsha, tumewatekenya. Washtuke kidogo kwamba Fountain Princess tunakuja na mapinduzi. Hii ndio dabi. Dabi ya sijui ya Simba na Yanga hiyo hatuitaki. Hii ndio dabi. Makao makuu ya nchi na mji mkuu wa kibiashara. Hapa Fountain Princess, hapa Simba. Kwa hiyo tutajua wenyewe watafanyaje, lakini leo tumeenjoy, tumefurahi, ushindi ni mzuri, na kwa mara ya kwanza msemaji nimevaa medali na nimeinua kombe kwa mara ya kwanza. Eh bana,
Huu utakuwa mwendelezo au mtaishia hapa?
sisi tunaona gari ni kama tumelitekenya hivi. Gari tumelitekenya, mwendelezo utafuata na ni mzuri. Nawapongeza sana wachezaji wangu, nawapongeza mno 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 mno. Wamepambana sana. Naamini tukiendelea na nguvu hii hii, naamini tutakuja kutoa ubingwa. Na sisi mwakani tunakwenda kushiriki mashindano ya Afrika. Wao Simba wanaenda kimataifa na sisi tunataka kwenda kimataifa. Tunaendaje? Tunautoa ubingwa. Na wachezaji wazuri baba, na stopa sijatoa ndani. Yaani timu kama ndo kwanza, kama dirisha tumelifungua upande mmoja. Yaani bado sina gundu, msemaji wa Makombe, msemaji oh, wewe kaka.
Msemaji una gundu.
Oho, tuna enjoy, tumefurahi. Hongera kwa kila mmoja, hongera kwa benchi la ufundi, makocha, wachezaji. Bro, wachezaji wetu walikuwa hawapo kambini. Umenielewa? Ni wachache ambao walikuwa wako kambini, kama wawili watatu hivi. Ila huwezi kuamini hawa wachezaji unaoona wote ni wamepigiwa simu wakaja kuja kucheza hii mechi. Na wakati wako kwenye vyumba mara zote tunawaambia hii mechi tunashinda, na ni kweli wamepambana, tumeweza kuibuka na ushindi bro. Fountain Gate tumesajili kweli, na kombe msimu ujao litarudi Dodoma, litaenda Dodoma. Hawataki ni hivyo, wakubali ni hivyo, wakatae ni hivyo. Hatuna cha kupoteza mwaka huu. Sisi tunachotaka ni ubingwa, full stop.
Kemi, nikushukuru.
Asanteni sana, karibuni sana Dodoma, msemaji wa makao makuu ya nchi. Sina gundu na nina medali. Karibuni sana, huu ni mwendelezo tu. Huu ni mwanzo tu. Picha kamili linakuja. Karibuni sana kwa mabingwa.
Hawa wanaosogea hapo ni wekundu wa Msimbazi Simba, klabu ya Simba ya wanawake Simba Queens ndio wanakwenda kupokea medali zao kama mshindi wa pili wa mchezo huu. Ikumbukwe Simba Queens wamepoteza mchezo huu kwa goli 1-0 dhidi ya Fountain Gate. Yuko pale mkuu wa wilaya ya Temeke Jokate Mwegelo akiwapatia zawadi zao hizi medali wachezaji mmoja badala ya mwingine. Ugawaji wa medali unaendelea pale na wale mabinti wanakwenda kugawa zawadi hizo, na ni klabu ya Simba washindi wa pili hao baada ya kupokea medali zao, na namna ambavyo unaona hapo wamepiga magoti kwa ajili ya kupata picha na kuchukuliwa ipasavyo, wakiwa washindi wa pili wa mchezo huu wa kirafiki Simba Queens. Anayekwenda kupokea medali hiyo ni mchezaji bora wa mchezo, man of the match au tunaita man of the match mchezo huo, anakiwa miaka 25, jezi nambari 24 mgongoni kutoka Fountain Gate. Anapokea zawadi yake kama mchezaji bora wa mchezo. Yule pale anakabidhiwa zawadi ambayo amestahili player huyo, na makamu wa kwanza wa rais wa TFF ndio ametoa tuzo hiyo. Hao ndio washindi wa mchezo wa kirafiki kati ya Simba Sports Club na Fountain Gate.
Fountain Gate mabingwa wa mchezo huu, mchezo wa kirafiki wa miaka 25 Mama Anna Mkapa, wakipata ushindi wa goli 1-0. Kama jinsi unavyoona Fountain Gate hao wakichagiza kwa furaha kweli kweli, ubingwa ni wa kwao na kombe liko pale chini, ndio wao ndo ma winners na wamestahili kushinda mara ya pili hii wakimkalisha Simba Queen. Mabingwa wa mchezo wa kirafiki Fountain Gate wakivalishwa medali zao mmoja badala ya mwingine, kama jinsi unavyoona hapo mtazamaji wa Laxy TV, wana akiwemo DC wa wilaya ya Temeke iliyopo mkoani Dar es Salaam wakivalisha medali mchezaji mmoja badala ya mwingine. Msafara wao ndio huo wakiambatana na benchi la ufundi, makocha na jopo zima, akiwemo pia msemaji wa klabu hiyo K Mziwanda, wanakwenda kuchukua medali zao, wamestahili kushinda mchezo wa kirafiki wa miaka 25 ya Mama Anna Mkapa, bingwa akiwa ni Fountain Gate. Kumbuka ni mara ya pili hii Fountain Gate anamkalisha Simba Queen. Medali zinatolewa kama jinsi unavyoona, mmoja badala ya mwingine wa kwenda kuvalia medali hizi. Furaha kwao ni kubwa na hamasa ikiwa ni kubwa, vijana hawa wa kike wanakwenda kupata kile ambacho wamestahili na wamedeserve kukipata. Laxy TV tuko hapa bado kukupa mchagizo wa tukio moja badala ya lingine. Klabu ya Fountain Gate kupewa medali zao pamoja na klabu ya Simba, na zawadi hizo zinakwenda kupelekwa pale kwa wahusika ambao wamefanikiwa kushinda mchezo wa kirafiki Simba dhidi ya Fountain Gate, mchezo ambao ulikuwa ni wa hisani ya miaka 25 ya Mama Anna Mkapa. Simba amepoteza dhidi ya Fountain Gate kwa goli 1-0. Pale kwenye wanaotoa zawadi namuona mkuu wa wilaya ya Temeke iliyopo katika mkoa wa Dar es Salaam yuko pale na wageni wengine rasmi ambao wanakwenda kutoa zawadi hizi kwa washindi ambao ni Fountain Gate.
Uliwakutanisha wake wa viongozi.
Majirani!